Ushindi dhidi ya uchawi. Ukiangalia kuhusiana na nguvu za uchawi, maisha yako hivyo, yani ni kama vile waliosema kwamba hizi ni imani tu, na pia watu wengi wanaamini kwamba uchawi ni imani tu, ni vitu ambavyo havipo, lakini uchawi ulikuwepo karne nyingi sana hapa duniani. Yani karne, tunapozungumzia siku za Biblia, uchawi ulikuwepo na ulifanya kazi kubwa sana, na watu utaona Mungu alichokuwa akifanya kwa watu ni kuwapa ushindi na uwezo dhidi ya nguvu za uchawi, kwa sababu zilikuwepo, na vitabu vitakatifu vyote duniani vinaeleza kuhusiana na witchcraft ama uchawi upo na unafanya kazi. Kwa hiyo uchawi unaweza kutenda kazi kwenye maisha ya watu na kumtesa mtu. Cha muhimu sana tumejifunza, lakini muhimu sana ni kule kwenye kushinda hiyo nguvu ya uchawi. Kitabu cha Hesabu mlango wa 23 mstari wa 23, Mungu anasema hakuna uchawi juu ya Israel ama juu ya Yakobo na habari zake zitatajwa. Kwa hiyo ukisoma Hesabu 23 mstari wa 23 anasema kwa kuwa hakuna uchawi basi habari zako zitatajwa. Uchawi ni nguvu ambayo inaweza ikatamia mtu ama maisha ya mtu yasitambuliwe ama yasijulikane kabisa, na kitu ambacho anakifanya kisiwe na mwendo mahali popote pale. Nguvu ya uchawi inaweza fanya mtu anaweza kuwa na elimu na ujuzi wa kila aina, lakini uchawi ukajipata tu unamzuia asifanye mambo yale anayopaswa kuyafanya ama kufikia. Anakuwa na ndoto nyingi, lakini zile ndoto zinazimia, zinakatizwa, zinakufa na kupotea kabla ya wakati wake. Na ndio maana Biblia inaposema kwenye kile kitabu cha Hesabu 23 kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo, utaona katika siku za Biblia watu waliposhinda uchawi habari zao zilitajwa, walipata mwendo wa kufikia ndoto zao ama kufika wanakohitajika kwenda kufika. Na hii ndio tunazungumzia kuhusiana na suala zima la uchawi. Katika siku zetu pia uchawi upo, na watu waliowahi kuushinda ni watu ambao waliishi maisha ya furaha hapa duniani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika siku ambazo tupo sasa uchawi upo. Unajua katika ulimwengu ambao tupo sasa kuna teknolojia ni kubwa sana Hilda, na teknolojia imesaidia sana kuwafanya watu wasahau kabisa mambo ya kiroho, ambayo mambo ya kiroho yana uwezo mkubwa juu ya teknolojia, yani hayawezi kuguswa katika teknolojia, tena inaweza kuiongoza teknolojia kuharibu mambo zaidi kabisa.
Mhm.
Na watu wengi wakifikia pale, hasa kizazi chetu, huwa kuna vitu hawaviamini kabisa ama hawavikubali, lakini hii haimaanishi sasa kutokuamini ama kutokukubali hivyo vitu havipo ama haviwezi kuwashambulia, huwa vinaweza kufanya mambo makubwa na madhara. Sasa Biblia inaposema habari zako zitatajwa, ni kwamba kuna nguvu inaweza ikazuia usisikike ama kujulikana mahali popote. Kwenye kitabu cha Kutoka, Biblia inasema Israel ilikuwa Misri kwa miaka 430, na miaka 430 walikuwa katika nchi ya utumwa wakiteseka sana. Sasa mimi nataka kuwaonyesha jinsi ambavyo uchawi pia uliwatesa. Kwa kuna wachawi 10 katika nchi ya Misri, na hiyo ilikuwa ni tatizo kubwa kwao na liliwatesa kwa miaka mingi. Waliishi wakibeba mizigo na vifo vingi nyuma ya hiyo nguvu. Na tunataka kuiangalia leo. Nitatoa kama pointi kama tatu tu ambazo ni muhimu kwa ajili ya kushinda. Si mambo mengi sana kuushinda uchawi, ile inahitajika tu principles kuzijua na kuzitendea kazi, na hiyo ni muhimu sana.
Amen.
Labda ningeweza kuzungumzia pointi ya kwanza.
Amen.
Pointi ya kwanza kabisa nazungumzia kuhusu uchawi. Tunazungumzia kama kuutambua uchawi ama kujua kuhusiana na uchawi, understanding witchcraft, kujua uchawi, kuutambua uchawi. Hauhitaji kuuamini ama kutokuuamini, huo uchawi upo. Sasa cha muhimu sana ni kule kujua kwamba nguvu ya uchawi ipo katika dunia na inafanya kazi, kwa sababu Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Yaani moja ya kazi za Ibilisi ni hizo, na kungekuwa hakuna kazi hizi za Ibilisi, Yesu asingekuja duniani, kusingekuwa na umuhimu wowote wa mwana wa Mungu kuja katika dunia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba uchawi upo na unatenda kazi. Mathayo mlango wa 13 na ule mstari wa 24 hadi 28, kitabu cha Mathayo mlango wa 13 mstari wa 24 na 28, Yesu aligundua haraka kwa nini matunda hayajakuwa yale yaliyokuwa yamekusudiwa. Anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Kwanza anaanza kusema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyekwenda kupanda mbegu njema katika shamba lake. Watu usiku walipolala, akaja adui yake akapanda magugu, na walipoamka wakapata magugu, wakati yanaota magugu yameota yakiizonga ile ngano isiendelee. Wanafunzi wakamuuliza, imekuwaje na mbegu zilikuwa njema? Yesu akasema adui ndiye aliyetenda hivi. Sasa tunachozungumzia kutambua ni kwamba kwenye maisha lazima ufike mahali mtu aweze kuona kwa nini mambo hayaendi katika maisha yangu.
Lazima kuna kitu wrong katika ulimwengu wa roho ambao kinafanya kazi. Kuna watu wanaweza kukaa, kuna vitu kweli vinaweza vikawa si maisha ya kiroho, lakini kuna vingi ambavyo ni masuala ya kiroho. Sasa kutambua kwamba hapa kuna nguvu za kichawi kwenye maisha yangu, si kuogopa, si kuanza kuhofu na nini, hapana. Lakini mtu anapojua kwamba hapa kuna uchawi pia unatenda kazi na unaweza ukafanya mambo makubwa katika maisha. Watu wanasema kwamba kwa nini nirogwe, nimegombana na nani? Hapana, uchawi hautokani na hivyo. Uchawi unaanza tu na mafanikio ulionayo. Kitabu cha Hesabu mlango wa 22 mstari wa kwanza kuendelea mpaka mstari wa 7, Biblia inasema wana Israeli walipokuwa wanakuja, kwanza ni wengi, pili wana nguvu sana kumshinda adui yao. Yule adui yao akaenda akamtafuta mchawi ili aje kuroga, akasema kwamba njoo unilaanie watu wao kwa kuwa wana nguvu kunishinda, ni wengi kunishinda mimi na wanaweza kupigana na mimi wakanishinda. Kwa hiyo unaweza kuona kwa nini watu wanarogwa, si kwa sababu umemkosea mtu. Mafanikio yako tu yenyewe Hilda ni vita kati ya wewe na upande mwingine. Yaani kuna shida katika mafanikio ya mtu mwingine na mtu mwingine. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema kwamba Paulo alikuwa anakwenda kuhubiri mahali na akapata upenyo mkubwa wa kuhubiri pale, lakini kiongozi wa serikali alikuwa anamuita ili aweze kumhudumia. Kuna mtu mmoja anaitwa Elima, alikuwa mchawi. Huyu mtu akasimama kuroga ili yule mtu wa kiongozi wa serikali awe na moyo mgumu asipokee injili ya kina Paulo. Kwa hiyo unaweza kuona ni watumishi wa Mungu wameitwa kwenda kuhudumu, lakini tayari kuna mchawi alienda akasimama nao. Wakina Paulo hawakukosea chochote, lakini kwa sababu tu ya kibali, ile favor uliyoipata, mchawi alisimama mbele yao kuwadhibiti ili wasiweze kuhubiri. Paulo akamgundua akasema, akamkemea kwa jina la Bwana. Yule bwana Elima akawa kipofu saa ile ile. Kwa hiyo unaona Paulo alimgundua. Yaani usipojua nguvu za uchawi katika maisha, unazitumikia na kuishi katika hizo hizo nguvu, unateseka pale pale chini, machozi yanakuwa mengi bila kufika, na watu wanakatizwa maisha yao hapa duniani. Wanakwenda kanisani ama vyovyote vile, wako wanaenda kusali, wanafanya hivi, wanampenda Mungu wao, lakini kuna nguvu hizi zinaweza zikafanya kazi. Matendo ya Mitume 13 Biblia inasema. Kwa hiyo tunaelezea swala la kujua kwamba uchawi upo, yani kujua tu ile ni moja kati ya ufunguo. Watoto mjini wanasema kwa njia ya kwanza kumjua adui yako, njia ya kwanza kumshinda ni kumtambua adui yako. Labda ile nizungumzie ya pili pia haraka haraka kidogo.
Amen.
Pointi ya pili nazungumzia your spiritual home, ama nyumbani kwako pa kiroho. Kama ilivyo mwili wako una mahali pake nyumbani pa kwenda kupumzika, kwenda kuogesha, kwenda kuulisha chakula, kunywesha na kufanya kila kitu ili mwili ukae vizuri kabisa. Pia roho yako kadhalika pia ina mahali pake, inahitaji nyumbani kwake. Na roho yako nyumbani kwake sio ndani ya mwili wako. Ndani ya nyumbani kwa roho ya mtu ni kanisani. Yaani lazima mtu apate kanisa la kwenda kuabudu, awe na kanisa pia, lakini si tu kanisa tu. Nyumbani kwa roho yako ama kanisani kwako ndio stronghold ya maisha yako, ndio mahali pa kujificha dhidi ya utawala na utendaji wa nguvu za kiroho. Kwa hiyo unapata watu wengi hawapendi kwenda hata kanisani. Watu wengi wao wanaishi, nimekuwa nikifuatilia mastaa mbalimbali, hata wakiojiwa wakiambiwa wewe ni Mkristo, wewe ni hivi, je, unaendaga kanisani? Unamkuta tu yuko pale anasema kusema la kweli, mimi ni Mkristo lakini Mungu anatazama moyo wangu, mimi siendi kanisani. Huwa mimi nakuwa na karibu miaka 3, huwa naendaga Krismasi na Pasaka, vitu kama hivyo, lakini ni hapana. Huwa Ukristo haukai namna hiyo. Ukristo ni lazima tuwe na heshima. Ukristo si dini. Ukristo ni nguvu ya Mungu katika hii dunia, Biblia inaeleza, na ndio maana akamleta Yesu Kristo katika hii dunia. Sasa kuna mahali nazungumzia tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwanza kuvunjia heshima wa Yesu, ule Ukristo wenyewe ni kile kitendo cha Jumapili kutengeneza program zetu. Kwanza ndio siku ya kutembelea marafiki, ndio siku za kufua, ndio siku za kuweka mambo vizuri, ndio siku za kulala muda mrefu zaidi kwa sababu ulikuwa busy kazini, ama wengine wanatuma sadaka zao kanisani, wao hawapendi kwenda. Hilda, kuna wakati Mungu hataki pesa zako. Mungu kuna saa anakutaka wewe binafsi. Yaani Mungu kuna saa hataki vitu ulivyo navyo, anakutaka wewe kwa sababu ya ile intimacy, ule ushirika, ukaribu kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo tunazungumzia mahali pako pa nguvu, yaani unapaswa upate mahali kwa ajili ya chakula cha kiroho ili uweze kukua. Na maeneo hayo ni kwamba huko ndani tunapozungumzia Yako kiroho lazima utapata pasta ambaye mchungaji wako atakuwa ni strong, atakuwa na nguvu kiroho, kimaombi na mafundisho pia, ili aweze kukusaidia, kwa sababu wachawi pia wanayo mtu, yani wachawi wana sehemu zao za kichawi dhidi ya watu wengine. Tulijifunza kama wasikilizaji walikuwa wanafuatilia, inafika mahali mtu anakusafiria kwenda kwa mzee wake, kwenda kwa mganga wake, kama kuhani wake, ili akushughulikie. Ndio maana mwingine anasema kwamba mimi nitatoka hapa nitaenda kijijini kwanza, nikirudi huyu mtu atakuwa hayupo. Maanake ni kwamba kuna mahali pake lazima aende. Sasa kadhalika pia na sisi tuna lazima tukuwe na mahali pa kwenda kuabudu, yani lazima tuwe na kanisa lenye nguvu, na kanisa lenye nguvu halitokani tu lenye nguvu, lazima liwe na pasta ama mchungaji mwenye nguvu pia. Nguvu tunazungumzia ni nguvu za kiroho, nguvu tunazungumzia ni nguvu za mafundisho, kwa sababu mafundisho ile ndio yatakusaidia kujua hii hapa kumbe uchawi upo, kumbe mambo haya yapo. Kama tuko tunazungumzia swala hili la huo mti, ni kujifunza ile knowledge, maarifa, mtu anajua alafu anajua nini cha kufanya. Maombi pia. Kwenye kitabu cha Daniel mlango wa 11 na ule mstari wa 36 hadi 38 anaelezea kuna mtu mmoja atasimama na atafanya kinyume mambo mengi kwa Wakristo na watakatifu wa Mungu, atawafanyia vitu vingi vibaya wale wanayemcha Mungu duniani. Anasema ni kwa sababu huyu mtu yeye ana mahali pake pa ngome, yani maanake anatenda vibaya lakini ana mahali pake penye nguvu. Hilda, unakuwa na adui kwenye maisha yako, lakini huyu adui yako ana mganga wake mahali fulani, ana mganga wake mkoa fulani, na anapambana na wewe, na wewe huna mahali pako pa nguvu kama kanisa. Unakaa tu ukiamini tu Mungu anajua, Mungu anajua. Hilda, huyo mtu anaweza akakutesa katika hii dunia, anaweza asikupeleke kuzimu ama jehanamu, lakini anaweza kukuondoa hapa duniani ama akakufanya ukaishi maisha ni machungu kabisa hapa duniani. Kitabu cha Daniel 11 mstari wa 36 hadi 38 anaelezea hiyo nguvu. Lakini utaweza kuona Hilda kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 11, Biblia inasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Ukristo ni siri ya Mungu katika dunia. Ukristo si dini tu ya kuabudu na kupiga mapambio ama jina lako liko pale, uziko kwa msalaba na vitu kama hivyo. Hapana. Kristo ni nguvu ya Mungu katika dunia, kumfanya mtu atambue nani hapa duniani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 16, nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataliweza. Maana ni kwamba Yesu alikuwa anaeleza kwamba kanisa si tu mahali pa kukutana kusubiri maskini, magonjwa au mamiti kama hayo yatuweze. Ni mahali pa kupata knowledge ama ufahamu, kisha kuyaweza malango yote ya kuzimu katika maisha ya watu. Sasa ndio Biblia inaeleza vitu kama hivyo sana, na hauwezi kutoka kwenye nguvu za uchawi kawaida tu hivi. Nguvu za uchawi utaangalia katika siku za Biblia mpaka leo, watu waliotoka kwenye nguvu hizi za kichawi wakashinda, utaona walitoka wakiwa chini ya mtu ama chini ya kiongozi wa kiroho. Ukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 33 mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia inasema Israeli